Ndio.
Anakuja nani?
Mabibi na mabwana.
Anakuja kama hataki.
Nani unamtambulisha kwetu?
Mabibi na mabwana, namleta kwenu Mtu ambaye anakufanya ufurahi, mtu ambaye anakufanya upate picha kali sana,
Hey. Nani? ndio ndio ndio
ndio
mtu ambaye yeye bila kuwepo watu wengi sana wanapata shida, wanapata mateso kidogo ya kurudiana katika mahusiano.
ndio Ndio.
Mtu ambaye anakufanya upate ubaridi kidogo ukiingia pale.
ndio Hey.
Mabibi na mabwana, huyu si mwingine Ni Mpanga Kipengere.
Hey. nani? Hatari.
Hii ni
Bwana, hifadhi ya Mpanga Kipengere
ndio,
kwa kuona ukubwa wa mashindano ya EFL, wameamua kushirikiana na sisi kwenye engo ya bingwa wa mashindano ya EFL 2024.
Hey. Bingwa na Mpanga.
Bingwa.
Sasa tunaita bingwa na Mpanga Kipengere.
Bingwa na Mpanga Kipengere.
Wewe.
Kolabo yake.
Hiyo hatari.
Yeah.
Hey, hey.
Sasa ukishakuwa bingwa wa EFL mwaka huu, ukiacha kwamba unakuwa umepata jezi kwenye hatua ya 8 bora, lakini pia umechukua kitita chako cha
ndio,
milioni 2,
ndio,
na zawadi ndogo ndogo zile ambazo tunaamini kunaweza akapatikana mchezaji bora, mfungaji bora na kocha labda na vitu vingine akatoka humo. Basi tumekujia na kitu kikubwa zaidi.
Haijawahi kutokea.
Haijawahi.
Kwa mara ya kwanza Edi mwenyewe anashangaa kwa.
hapa hapa El Olama. EFL.
Kwani kuna nini?
Hii Haijawahi kutokea
ni kubwa sana.
kabisa.
Kuanzia kwenye ligi kuu, kombe la shirikisho na maeneo mengine yote ambayo yamewahi kufanya mashindano, kuendesha mashindano. Haya yanafanyika hapa El Olama tu.
Ndio.
Bingwa wa EFL 2024.
Ndio.
Baada ya kuchukua zawadi zake hizo ambazo tulishazitangaza, atapata fursa ya kusafiri kutoka Makambako,
ndio, hey,
ndio,
kwenda hifadhi ya Mpanga Kipengere.
Ndio.
Oh!
Hii ni kubwa sana.
Yani kazi yake ni kuamka tu anasubiri basi likamfuate.
Ndio.
Basi linatoka Makambako mpaka Mpanga Kipengere.
Bure kabisa, huyo ni bingwa.
Bingwa huyo.
Huyo ni bingwa. Hata watu wote ambao watakuwa wameongozana na msafara huo wa kibingwa wataingia bure hifadhini.
Wewe. Yaani wale jamaa wanataka kuongeza usajili.
Mpanga Kipengere hawajaishia hapo.
Ndio.
Utatalii na kufurahia vivutio vya hifadhi ya Mpanga Kipengere.
Ndio.
Bure
kabisa. Wewe Mpanga
Hii ni kubwa sana hii. Hii ni kubwa sana hii. Mpanga Kipengere na bingwa wa EFL. Wewe, haijawahi kutokea
kwa mara ya kwanza.
Hiyo combination haijawahi kutokea.
Ndio.
EFL na Mpanga Kipengere ni watu ambao wanaishi katika mazingira hayo. Sasa katika hiyo kwa ukubwa zaidi, Mpanga Kipengere wanaandaa mbuzi choma.
Ndio. Kwa bingwa huyo. Yaani bingwa anapiga mbuzi choma.
Ndio. Kwa kupooza maumivu ya safari ndefu.
Bingwa atakula lunch pamoja na dinner.
Leo lunch pamoja na Leo lunch pamoja na dinner.
lunch pamoja na dinner.
Hifadhini hiyo.
Hifadhi
ndani ya hifadhi.
Hapo umetoka kwenye bwawa la mapenzi.
Wakati huo umemrudisha yule ambaye alikuwa anasumbua.
Wewe.
Hiyo lunch na dinner hujasema kama bure.
Hiyo lunch na dinner ni free.
Bure.
Hapo uzingatie nyama choma, uzingatie. Wakati huo wakisindikizwa na vinywaji baridi kabisa.
Ndio.
Lakini pia hifadhi ya Mpanga Kipengere wanampa nafasi bingwa ya kukaa hifadhini na kuona mandhari ya hifadhi yakoje mpaka saa 4 za usiku.
ndio
Mpaka saa 4 za usiku. Unaiona ile Mpanga usiku inafananaje?
Inaruhusiwa kutoa mwaliko kuja na ndugu. Mpanga Kipengere.
Wakati huo hifadhi watakuwa wanaonyesha documentary ya kuanzia mashindano yanaanza mpaka finali, mpaka bingwa anaenda kule hifadhi ya Mpanga Kipengere, amepambanaje na shida zilikuwaje, furaha zilikuwaje, mpaka anafanikiwa kuwa bingwa.
ndio documentary ya kwanza
Kwa hiyo wakati huo kwa Kuanzia saa 1 ile mpaka saa 4 watakuwa wametulia wakila chakula na kunywa vinywaji wakitizama documentary ya mashindano ya EFL.
Bingwa huyo, huyo bingwa huyo.
Huyo bingwa.
Sasa haya ni rahisi sana kuyachukua na kuyasikiliza, lakini safari yake ni mpaka uwe bingwa wa EFL.
Bingwa, yani zingatia bingwa.
Kwa hiyo bingwa wa EFL anakuwa mkubwa sana mwaka huu. Na tunaenda katika mfumo huo kuanzia hatua ya kwanza ambayo tumeanza jana katika mchezo wa kufungua kuelekea mfunguzi wa kuelekea mashindano. Tumeona pale watu walivyokuwa wanacheza kibingwa. Kwa hivyo leo ujio wangu kwenye chimbo la michezo ulikuwa ni wa kuleta fursa za biashara, lakini pia kuwaleteni ujumbe mkubwa wa mpango ambao tumeingia mkataba na watu wa hifadhi ya Mpanga Kipengere kuhusiana na zawadi kubwa zaidi ya bingwa wa EFL 2024.
Hii ni kubwa sana.
Na huko hakuna kanuni.
Ya kwenda kule.
Aya, ni kanuni ile siku ambayo
Sasa kujazia, yule mchezaji bora na zile zawadi zingine ambazo Kibe ulishazitambulisha, golikipa, mfungaji bora, hawa wote watajumuika kwenye trip hiyo.
Wewe.
Yes. Kwa hiyo ili uende kama sio mchezaji ambaye uko kwenye timu ambayo ni bingwa, lazima uwe mchezaji bora.
Wewe.
Lazima uwe mfungaji bora. Katika hao wataungana na timu kuelekea hifadhi ya Mpanga Kipengere.
Hapa tuwe makini kwenye kuchagua timu. Kwa wale ambao watakuwa wanachagua timu huko, wa support timu gani? Kwa sababu unaweza ukasupport afu timu ikatolewa katika mchakato wa awali tu. Alafu kesho na kishukutwa bingwa akapatikana ukasema na mimi nije, mniwekee na mimi sito. Akasema wewe tunakufahamu kwa mwendo wako. Wewe sio wetu. Wewe. Asanteni sana ndugu zanguni kwa nafasi mliotupa. Kwa niaba ya mwenzangu Jibaba Abubakari hapa. Tunasema msisite kutuita tena.
Amagambo
ni buke buke.